Kuna places kama tatu. Embakasi East wa kwanza, then ya tatu ni Embakasi East, alafu na huko kwetu Shago, alafu Murang'a.
Kuja hapa kwetu. Tusipeleke kura mbali. Na hapa Starehe.
Murang'a place tatu ya.
Na hapa Starehe.
No, tuletee Raymond, tuletee Raymond.
Raymond Dosi.
Ha?
Unaweza simama Murang'a?
Ya, niko na places tatu lakini ni Embakasi East na huko nyumbani.
Unajua last
Lakini mimi najua naenda kuwa MP, si mchezo.
time
Wewe uanze kunizoea juu nitachukua wengine hapa ukue media wangu.
Mimi kwanza mimi.
2027 mimi ni MP
Twende.
last time
bro. Nitakuwa.
last
Mwambie kuwe na imani,
Yeah.
time
kuwe na imani.
Eh.
Ni pendekezo gani imekupeleka Mount Kenya? Sana sana hiyo area ya Murang'a ambayo umesema.
Ni wanatakikana. Watu ndio wanasema wako na
Watu ndo wanampenda.
Wanaulizia ghetto president.
Lakini Embakasi East wa kwanza tu kwetu nyumbani then Murang'a. But najua nitakuwa parliament 2027.
Inshallah.
Niko na capacity, niko na hiyo uwezo, niko na nini.
Inshallah.
Kama saa hii nimepata kazi kwa board, watu wamelalamika. Si hata nyingine watalalamika tu nikikuwa MP.
Watalalamika.
Watalalamika. Kulalamika lazima, lakini lazima niambie wanageto ya kwamba vijana wajitume na ufocus.
Utazoea hivyo.
Focus, determination na kuamini kitu nafanya ni ya maana sana. Hata kama unafanya nini, lakini kama wewe ni footballer, tembea sana na watu wanacheza football. Kama wewe ni mtu wa rugby, tembea sana na watu wanacheza rugby.
Cheza na watu na rugby.
Kama wewe ni mtu wa basket, tafuta watu walishakuwa basket wamekushinda, utushinde nao. Problem yenye iko sahi, unapata mtu anacheza basket, unapata mtu ni mtu wa basket na unatembea na mtu wa football, mtasaidiana wapi?
Wewe hii gari yako imetusumbua. Chome hiyo gari.
So wakati mimi nilikuwa nacheza ball, nilikuwa natembea na watu wanacheza ball. Wakati nilikuwa mambo mengine ya ukora, nilikuwa natembea na wakora wenzangu. Wakati niliingia politics na nafuatanga wale watu wamenishinda politically, wale wa sasa. Unaona? So hiyo naweza kuambia kwamba unafuata wale wa sasa. Wale wamesucceed wanafuata watu wamesa. Nitakuwa MP 2027. Hiyo ni 100 plus 1%. Nitakuwa MP.
Kwa hivyo tunaweza assume utaingia na ODM.
Si chama ingine. Mimi ni mtu wa ODM.
Manake
Mimi ni mtu wa ODM na nitaingia na hiyo ticket ya ODM kwa sababu lazima niendeshe legacy ya Raila Odinga na lazima nisimame na maoni yenye alikuwa nayo kabla ya kufe. Ndiko vitu mingi sana Raila Odinga aliniambia. Ni vile sasa hii bado mimi si MP, siwezi ongea kwa media kwa sababu zingine zafanya nipotee, zingine zafanya nikuwe na mambo mingi, lakini nikishakuwa MP kwa vitu nitaongea huko mbele. Ndio nimekuambia lazima nikuwe juu hata Raila Odinga alijua na alitaka ya kwamba nikuwe MP 2027. So nitakuwa. Nitakuwa. Watu wananiambia story ya pesa. Pesa iko, watu watanipea bwana. 50 60 million iko, watu wataweka.
Na bado pesa uko nayo.
Na pesa iko.
Wataweka hiyo pesa, wataweka. Na mimi bado ni mkora bro.
Ndio.
Mimi ni mkora. My friend.
Ajue ni nani?
Hiyo nitakuwa MP 2027. Unajua naambia wengine wanafikiri ni mchezo. Mimi nitakuwa MP na watu wakuwa tarajie mimi pale kwa National Assembly.
So to hope ukishakuwa MP, because tunaona unaenda kuchukua na kuombea.
Unaona? Yeah.
To hope siku moja utakuwa president.
Tole kelele hapa.
Huh?
Nani umeleta tu?
After kukuwa MP ya
Yeah.
Wewe zima nduthi wewe ya.
to hope siku moja utakuwa president.
Huh?
Do you have a political president to be
Nauliza
Huh?
president?
ukishakuwa MP, because tunakuishia the best ukuwe MP.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa president to hope hapo mbele ikikuja.
Kitu ya kwanza mi nikikuwa MP najua nitakuwa kwa meza ya kuamua nani anakuwa president 2032. Nitakuwa kwa hiyo meza. Usiponiweka kwa hiyo meza, meza itavunjika. Mi bro, mi najijua na najua spirit ya Raila Odinga aliweka ndani yangu na najua mimi ni nani. It's a matter of time. Unajua Messi alikuwa mzuri na Ronaldinho aliona yeye kwa academy na akasema wewe utasumbua. Mi pia Raila Odinga kabla ya kufa alishaniambia wewe iko kitu uko nayo. Nani walitoka na Raila Odinga nje wa kwanza? Iko mtu hata historia ya Gen Z wote. Nani alianza maandamano?
Wow.
Ni mimi. So, na hiyo wakati kila mtu aliogopa Ruto sana, wacha sahi. Watu waliogopa Ruto zaidi na nilitoka nje, my friend. So, mimi nasema ya kwamba after Ruto kumaliza term yake ya mwisho, mambo itakuwa huko mbele. Mimi sijui, but ile ya muhimu sana ni kujitrust, kuamini Mwenyezi Mungu na wewe ujiamini. Mali ulifikia shule, mali ulimalizia shule ama mali ulifikia, hiyo sio kitu. Kitu iko ni wewe mwenyewe ujitambue na uamini kitu unataka kwa hii maisha, then uta succeed. Lakini ukikuwa eti unakaa unasema eti yo sikuweza sijui nini, hiyo ni upuzi. Au kuweza aje? Kama mama yako alikufa kuuza busaa, wewe sema utafungua baa kubwa bwana. Hey, ama utafanya hiyo biashara, utakuwa pilot na una depend na vile unajituma. Hata nyinyi wenyewe hapa, kwani mwezi kaa kwa Citizen ama NTV, kwani ulikosea nani? Hata kama sura ya Willy ni mbaya, sura yake ni mbaya kwa sababu anakula kibati na analala late.
Na adui ni njaa. Adui ni njaa.
So watu wengi hata social media wale wananipiga sasa kwa social media wanauliza, oh, Gaucho amesoma wapi? Anapewa hiyo kazi kama nani? Kwa sababu wajiamini, wanaona wale watu wa ghetto wanafaa tu wapige makofi na waang kwa gari ya waheshimiwa.
Umeongelea
Yeah.
Ambia tukutane kwa ballot.
swala la kusoma, na kuna watu nimepita mahali wakisema Gaucho hajasoma, inakuwaje amebahatika kwenye hii nafasi ambayo amepewa?
2027.
Sasa mimi nauliza, inasemekana mpaka leo Wakristo wanasoma story ya Solomon.
Embakasi.
Solomon alisoma shule gani, university gani? Uniletee. Then kama Solomon hakusoma, then tusifai kusoma kitabu ya Solomon, tuwachane nayo.
Unaona hajataja tarehe.
Tutafute wale watafanya masters kwa
Oya, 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 oya.
unaona?
Wewe tachome hiyo nduthi.
So mimi nawaheshimu na wapenda na nimependa Wakenya ambao wamenicongratulate, wale wameniwishia mazuri, wale pia wamenitakia mabaya kwamba sifai. Mimi nawatakia na wajiamini mali wako ya kwamba wanafaa pia wakule katika hii nchi, wanalipa ushuru na wako na haki ya kunini. Mtu amesoma na mtu hajasoma ako na haki ya kukula na kuishi kama mtu amesoma, kama mtu mwingine au mtu mwingine. Ni ile tu kujituma na kujiamini, lakini nawapenda wote na nitazidi kuwapenda namna hiyo.
Acha iburuke. Sasa.